Hakuna kitu ambacho naweza nikakisema ndani ya roho yangu kama kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukimweka mbele, anything is possible. Watu wengi waliruka nje ya basi, wengine wakaacha, wengine wakasema haiwezekani, wengine wakasema you wasting your time, wengine wakasema this will never happen. But God is always there if you believe in him and if you say yes, it will happen. Hakuna kitu ambacho naweza nikatoa shukrani zangu za dhati katika uwazi kabisa kama mke wangu who has always been there. Naamka saa 9 usiku naona, I don't know, mimi huwa siamini kwenye kushindwa, kwamba if I say I can do it, why not? If I say I have something which will happen, millions and millions of people, not only me. It's not about money, it's not about anything. It's a platform which will definitely fungua maisha ya watu wengine. Kwa nini nisifanye hivyo? Toka nimezaliwa nimekuwa hivyo kwamba I have Clouds, but Clouds is not for me. Clouds is for all of these guys. It's for them, not even for me. Mimi naweza nikaishi kijijini vizuri tu, mchicha na maharage na ugali nikala vizuri bila shida. Lakini I said, why don't I have a platform ambayo itafungua lives za watu wengine? Clouds has always been there for that and it will always be there for that. Itafungua, ni platform ambayo itawapa watu nafasi na watu wengine waendelee. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kiukweli. Lee, naomba usimame. Lee, wakati tunahangaika, mke wake alikuwa mjamzito. Tuko katikati ya shughuli, tuko Dubai, tunahangaika na hiki na hiki, mambo yamekwama, tunapambana. Mke wake akajifungua, hakuwepo wakati mtoto wake anazaliwa. Na siku ya leo naomba sote mpige makofi na tumuombe Lee amuite jina la kati mtoto wake Talent. Kwa hiyo atamuita jina la kwanza, lakini Lee naomba ukubali. Najua nyinyi mara nyingi Wanyarwanda wanawake ndio wanaamua. I don't know, lakini sisi Wajita unaamua wewe, mwanamke anakuja baadaye anasema. Lakini kama wote mnakubali tupige makofi kwa Lee. Naona amekubali kumuita mtoto jina la Talent. Sawa. Joy, where are you, Joy? Joy, come. Come, sweetheart. People need to see that sexy body. Come. Joy ni partner wetu. Joy amekuwa mstari wa mbele sana. Joy anamsaidia Lee. Naona she's one of the best person kabisa, hard working, to the point. Put your hands together for Joy. Caesar, where are you? Caesar. Huyu kila siku anatorokaga. Caesar ametoka. Prime Time. Prime Time ndio kampuni ambayo inatuwakilisha hapa. Godfrey Mkama Kusaga. Godfrey, put your hands together for Godfrey. Pamoja na balozi, naona wako pamoja na balozi, put your hands together for hawa. Fauzia. Where is Fauzia? Fauzia, njoo basi wakuone bana. Come on, come, come on, come here. Come here. Come here. Boss akisema is always right. Fauzia. Fauzia, Iron Lady. Fauzia yeye ametuwakilisha hapa. Put your hands together for Fauzia. Wako wengi wa kuwasema kiukweli. Nikianza na mheshimiwa anatakiwa kwenda kwenye AFCON, ana kikao muhimu sana. Kwanza naomba tupige makofi sana mheshimiwa. Thank you so much, thank you so much mheshimiwa, na tuna appreciate sana kiukweli, umetupa heshima kubwa sana, na tunaomba salamu zangu za dhati kabisa. You should convey my greetings to the president kabisa, tunampenda, mwambie kabisa tunashukuru, and I know we'll have a lot of support even if it is kidogo small money, it's okay. Put your hands together for the minister. Jamani, naomba tena niwashukuru waandishi wa habari, naomba niwashukuru wa Tanzania, naomba shindano hili tulichukulie kama la kwetu sisi sote, sio la mtu mmoja, ni la kila mtu.
Tuwape nafasi vijana wetu, naomba tuisapoti iwezekanavyo kwa njia zozote kuhakikisha kwamba linaenda vizuri hili shindano. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe waziri wetu aje azungumze mawili matatu. Asanteni sana.